Naitwa Batista Mabena, ni msimamizi wa shamba ya Mpuya Luhambi lililoko katika kata ya Mihingo Kisarawe. Tunashughulika na uzalishaji wa borana na ng'ombe wa maziwa. Tuko na mbegu tofauti ya ng'ombe wa maziwa. Tumetoka kwenye ng'ombe wa asili tukahamia kwenye ng'ombe wa nyama ambao ni bora zaidi wenye tija. Kama mnavyoona ng'ombe wetu vile mmeona ni ng'ombe ambao wanaonyesha tija. Huwezi ukaona ng'ombe kama tuliokuwa tunafuga wa asili ukalinganisha na hawa ng'ombe. Habari ya malisho nafikiri tunaendelea kupambana nayo, bado iko malisho kama mnavyoona, na bado tunaendelea kupambania malisho kwa sababu ufugaji wetu bado tunaendelea kuinua. Kama hivi tulivyobadilisha kutoka ufugaji wa asili tunakuja wa tija, na sasa tunaongeza tena na malisho. Tuko na miundombinu ya kutosha, tuko na birika za maji za kutosha, ng'ombe wanakunywa kwa nafasi, tuko na josho, tuko na bwawa la kuweza kukidhi maji msimu wote, maji ni ya kutosha. Iko watu wanakuja shambani kwetu kwa ajili ya kutaka kujifunza, sisi tuko tayari kuwapokea. Wengi wanakuja wanajifunza hapa namna ya AI. Wenye kutaka kujifunza kabisa kupitia AI, sisi tuko tayari kuwasaidia. Wenye kutaka kujifunza mambo, wafugaji wadogo wadogo kujifunza mambo ya ufugaji, sisi tuko tayari kutoa elimu. Elimu tunatoa bure tu hapa, ile tunayoiweza. Hayo mengine basi watasaidiwa mbele, ila elimu ndogo ndogo za mfugaji mdogo hapa anaweza kufika na kusaidiwa tu. Idadi ya ng'ombe, tuko na ng'ombe 180, hao ni borana. Ng'ombe wa maziwa wako 73. Uzito wetu wa ng'ombe hapa tuko na wastani wa kilo 1000 mpaka 1050. Huyo ni bulu wa kwanza naye weza kufika huo uzito ni 1000, 1050. Wito sisi tunafikiri ni kuwahamasisha wanaotuzunguka na wafugaji wadogo wadogo wote waweze kuingia kwenye ufugaji wenye tija, kuachana na kufuga ng'ombe wa asili hawana tija, wanakula nyasi mingi alafu unakuta nyama yake ni kidogo. Kwa hiyo ukifuga ng'ombe wenye tija kama mlivyoona hawa borana wetu ni borana wenye tija. Kwa maana hiyo kilo 1000 kumpata ng'ombe wa asili mwenye kilo 1000 ni kitu ambayo haipo. Sasa mmeona hapa kuna ng'ombe anacheza kwenye kilo 1000. Tukienda kwenye ng'ombe hata wa maziwa tuliochenji kuwa wa kisasa wako na tija. Ng'ombe anatoa lita 13, 17 kwa mkamuo. Hii yote ni kuhama tu kwenye ng'ombe wa asili kuja ng'ombe wa kisasa ambao wana tija zaidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kasian, ni msimamizi wa section ya mifugo wilaya ya Kisarawe. Niko hapa kuwakaribisha wananchi wote kuhudhuria na kujifunza teknolojia mbalimbali za ufugaji wa mifugo ambazo tunazo kwa wilaya ya Kisarawe. Wilaya ya Kisarawe ni wilaya ambayo kwa sasa inachipukia kwa ufugaji wa ng'ombe, hasa ng'ombe wa nyama na ng'ombe wa maziwa. Tunao aina mbalimbali za ng'ombe, tunao borani, tunao saiwa, tunao sindisi na aina nyingine mbalimbali. Tunafuga ng'ombe na mbuzi. Tunawakaribisha kuja kujionea manufaa na faida za wafugaji kumiliki ardhi. Wilaya ya Kisarawe tumetenga ardhi kwa ajili ya malisho na ambayo tumeigawanya katika ranchi ndogo ndogo ambazo tumewagawia wafugaji. Kwa sasa asilimia kubwa ya wafugaji inamiliki ardhi ya kwao ambayo kwa sasa wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kuiendeleza, kwa maana kwamba wamechimba maji kwa maana marambo, wamechimba visima vya maji, wanalima malisho kwa ajili ya mifugo yao, wamejenga majosho. Kwa hiyo ule ufugaji wa kuhamahama umekoma Kisarawe. Migogoro ya wakulima na wafugaji imeisha.
Kupitia uanzishwaji wa ranchi ndogo ndogo. Mpaka saizi tumetenga ranchi katika vijiji vitatu ambavyo ni kijiji cha Mafizi katika kata ya Mafizi, kijiji cha Gwata na kijiji cha Sofu. Leo tunawaletea ng'ombe aina ya Borana kutoka kijiji cha Mihugwe kata ya Vihingo wilaya ya Kisarawe. Ng'ombe huyu ana umri wa miaka 3 lakini ana uzito wa takriban kilo zaidi ya 950. Tutampima wote, tutashuhudia uzito wake, lakini ni zaidi ya kilo 950. Ni jambo ambalo kwa kawaida sio kawaida kukuta ng'ombe kama huyu anafugwa katika hali ya kawaida, lakini ng'ombe amefugwa katika mazingira yetu ya Kitanzania, mazingira ya mkoa wa Pwani, na amefikia uzito huo ambao ni uzito mkubwa sana, na tunahamasisha wafugaji wote kubadilisha mfumo wa ufugaji wao na kuwa na mfumo wa kisasa ambao unaongeza tija, unafanya mfugaji anakuwa na ng'ombe wachache lakini wenye uzito mkubwa, anapokwenda kuuza anapata hela nyingi, tofauti na kuhesabu kama na ng'ombe wengi. Kumbe ukijumuisha wote pamoja ng'ombe 10 ni sawa ng'ombe mmoja, wakati huyu mmoja eneo analokava ni sawa na eneo la ng'ombe mdogo. Kwa hiyo tunashauri wafugaji wote waboreshe ng'ombe wao kwa kutumia mbinu za kisasa za uzalishaji ambazo ni uzalishaji kwa njia ya chupa, ambao faida yake kubwa ni kwamba unaweza kupata mbegu ya dume bora ambalo unaweza kulifuga au unaweza kulinunua kwa kutumia njia ya kuzalisha kwa njia ya mrija. Kwa hiyo shamba hili ambalo tumeleta ng'ombe huyu wanazalisha kwa njia ya mrija, ambao kwa sasa wamepiga hatua ya juu sana. Kama vile ng'ombe hawa ni wazuri na wanapendeza, wanavutia. Tunawakaribisha kuja kutembelea mabanda yetu na mje kujifunza. Wananchi wote wanakaribishwa.